Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillah. Tuko salama na afya njema. Ni jambo la kumshukuru Muumba aliumba mbingu na ardhi.
Safari imeenda vizuri kabisa.
Ya, safari imeenda vizuri, safari ilikuwa ndefu. Dar es Salaam Mbeya, Mbeya tu Arusha. Sio safari ndogo, ni safari ndefu sana. Dar es Salaam tu Mbeya zaidi ya kilomita 900 na something. Mbeya tu Arusha zaidi ya kilomita 1000 na something. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Muumba mbingu na ardhi, tumekwenda salama, tumerejea salama. Lakini Ngwale, lazima nikwambie kilichofurahisha zaidi, kile ambacho tulikuwa tunakifuata tumekipata. Tumekwenda Mbeya, tulikuwa tunahitaji point 3 dhidi ya Mbeya City. Tunawapongeza wachezaji wetu wamepambana, tumepata point 3. Tumetoka Mbeya kuja Arusha, tunawapongeza wachezaji wetu nia na mazumuni kuona namna ambavyo tuna qualify katika mashindano ya CRDB Federation Cup kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hivi nazungumza nanyi waandishi wa habari, mnajua tayari Simba ameshatangulia au ameshafika fainali ya shirikisho ya CRDB. Tulikuwa tunaitamani sana, tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu sana, takriban miaka 5 tunafika nusu fainali, lakini tunashindwa kutoboa kwenda fainali. Nakumbuka mwaka wa kwanza tunakwenda nusu fainali, watani zetu Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Faisal Salum Feitoto anapiga katikati ya uwanja, wanatuondoa Yanga katika nusu fainali. Tukatoka hapo tukapambana tena tukaingia nusu fainali, tukaenda kucheza dhidi ya Azam Football Club kule Lindi, lakini kwa bahati mbaya tukatolewa katika yale mashindano. Mara yetu ya tatu tukaenda kucheza na Singida Black Star nusu fainali, tukatolewa na Singida Black Star. Mimi naamini ilikuwa mwaka jana, sijui mwaka juzi. Lakini yote kwa yote tunawapongeza mwaka huu kwa kwenda fainali ya shirikisho, lakini bado tunaambia wachezaji wa Simba wana deni. Moja, sababu gani tunasema kuwa na deni? Nia na mazumuni kuona namna ambavyo malengo ya Simba kama timu kubwa yanakwenda kutimia. Lengo la kwanza la timu kubwa kuona namna ambavyo anakwenda kubeba nini? Ubingwa. Tunawaambia wachezaji wa Simba tunahitaji ubingwa wa shirikisho.
Kisugu ameonekana analia bwana.
Yes, ni kweli machozi yalinitoka sana, lakini bado nasononeka. Hakuna jambo jema na jambo zuri kwenye timu, hususan kwenye Simba. Mnapoamini kwamba mnakwenda kuchukua ubingwa, ubingwa mnaochukua kwa nani? Unapokwenda kuchukua ubingwa dhidi ya mtani wako unakuwa na furaha mara mbili. Moja, unakuwa na furaha umechukua ubingwa, lakini ya pili furaha inaongezeka, umemfunga nani? Mtani. Na sisi lengo letu mwaka huu kuhakikisha makombe yote tunayochukua Dar es Salaam Young Africans awe ngazi ya sisi kwenda kuchukua huo ubingwa. Leo hii tunajidaia mkononi tuna ubingwa wa kombe la nini? La Muungano. Tumeuchukua kwa Dar es Salaam Young Africans. Kwa namna ambavyo sisi baada ya kutangulia kwenda fainali tukaamini Yanga naye anakuja wapi? Fainali. Na sisi kuamini baada ya Yanga kuja fainali tukajenga imani na namna ambavyo kikosi chetu Yanga akiingia fainali tunakwenda kumbomoa, tunakwenda kuchukua nini? Ubingwa. Sasa kwa sababu mwenzetu hajafika huko, mimi majonzi akanijia, machozi akafanyaje? Yakanitoka.
Kisugu alikuwa analia kweli kutoka moyoni ile.
Nilikuwa nalia kutoka moyoni.
Ulitamani Yanga
Namna ambavyo performance ya Yanga nilivyoiona, namna ambavyo mimi naamini Yanga kwenye uwezo ilivyoshuka, niliamini kabisa kwanza tunakwenda kulipa zile goli 5, lakini la pili nikaamini tunakwenda kuchukua ubingwa. Ndoto imetoweka.
Mlikuwa mnatamani kwamba mlipe goli 5
Yes. Natamani kwamba namna nilivyoiona ile Yanga ile iliyocheza na Azam jana, nikavuta taswira baada ya mpira kwisha, winga una Libasi ya Gei, winga una Elie Mpanzu, katikati una mtu anaitwa Aura, hapo na mtu anaitwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
ile jana ile.
Niliamini kwamba tunakwenda kuwapiga zaidi ya goli ngapi? Goli 5. Kuna muda mwingine unaweza ukalala ukaota ndoto, kumbe ndoto ikaja ikafanyaje? Ikapotea. Naamini nilichokuwa nawaza kilikuwa ndoto. Baada ya kuamka asubuhi kuamini kwamba kile ndoto, maana yake machozi lazima yamfanyaje? Yamenitoka. Mimi nimelia kiukweli.
Umelia.
Kama laiti kungekuwa na uwezo, nasikilizwa na Azam Football Club, nikawaangukia na kuwapigia magoti, watu wachie Yanga wairejeshe tena kwenda kucheza fainali, basi ikiwezekana Azam wafanye hilo.
Baka sawa baba.
Yaani ikiwezekana Azam, mimi nawapigia magoti, ile nafasi walioipata kwenda wao fainali wamteue Dar es Salaam Young Africans awawakilishe kuja kucheza nini? Fainali, ili ndoto ya Kisugu ikakamilike. Yako maneno mengi yanasemwa. Baadhi ya ndugu zangu wa Simba wanasema Na baadhi ya watu wa Yanga wanafanyaje? Wanasema. Lakini msemo huu wana Simba ndio wanasema sana. Wanasema Yanga ametukimbia. Ndivyo? Lakini niwaambie wana Simba, Yanga hajatukimbia. Yanga mbovu.
Wanasema kitu.
Yanga uwezo umeshuka. Yanga ile sio Yanga hii. Performance ya Yanga imeshuka kwa 70%.
Ukiambiwa uthibitisho na wewe.
Yes. Vuta taswira miaka miwili iliyopita ya Yanga. Unachezaje na Azam japokuwa Azam imemalika. Dakika 50 Azam wako pungufu. Na mwisho wa siku unafungwa ngware. Mchezaji wa Azam anapewa kadi dakika ya 70. 70 kwenda 90 kuna ngapi? 20 difference. Ongeza 30. Alafu chukua 20 ongeza na 30 zinakuwa ngapi? Azam pungufu.
Kisugu leo unatupa shule.
Kuna msemo unasema akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa. Akili ya kocha wa Yanga haiwezi kuongoza akili ya kocha nani? Wa Azam.
Ni madaraja tofauti haya.
Mbingu na ardhi. Nendeni mkaangalie kwenye ile mechi. Mchezaji wa Azam anapewa red card. Angalia namna Ibenge anavyokwenda kufanya sabu. Anakwenda kufanya vitu viwili kitaalamu kwenye pitch. Anamuingiza Lawi kwa kwenda kuongeza kwenye defense, anamuingiza ndugu yangu Seleli kwa kwenda kuongeza kwenda kushambulia. Hii ni akili kubwa. Unajua nitoke nje ya mada. Mimi Mzaramo, mimi Mdengereko. Lakini moja katika watani wangu wa Nyamwezi, siku moja ukatokea msiba kwetu. Wakati tunataka kwenda kuzika, Mnyamwezi akaja kuzuia. Akasema mwendi kuzika mpaka mnipe hela. Tukamwambia kwa nini tukupe hela? Akasema huyu ndugu yenu nahitaji nimwombee mimi mtani kwa sababu huyu alikuwa mlevi. Sasa ili mimi nimwombee mtani, nipeni hela. Lakini tunalia. Kakaangu anayependa Yanga atanisamehe. Nasoro Mali Mikoi, kakaangu wa kwanza kuzaliwa sana.
Yanga.
Japokuwa na uyanga wake, kwa sababu amechagua Yanga, mimi simuogopi. Ukiachia kaka, ukija kwenye Yanga akili zake zimepungua, kwa sababu huku nasimama kama mtani wake. Yenye akili moja tu alipata mtoto wetu wa kiume kwenda kumuita Faisal. Sasa ukirudi, yule mtani alikuwa kwenye utani, lakini alikuwa kwenye ukweli. Mimi nasimama kwenye utani, lakini nasimama kwenye ukweli. Moja, performance ya Yanga kushuka haina mwalimu aliyokuwa naye.
Walikuwa sasa na kumaliza vipi?
Nakupa cha pili, Katambala wakati anaingia, moja katika wachezaji ambao waliocheza dakika chache Katambala, ndivyo sivyo? Lakini angalia, ndo mmoja mchezaji ambaye anaongoza Ibenge kuongea naye mara nyingi kuliko ni mchezaji mwingine yoyote, akawa anamwambia usiame, stiki kwenye box, kaa nao, akijua kwa sababu Katambala ni mrefu na baki kwenda kustiki, lazima Baka hawezi kuondoka, lazima nani hawezi kuondoka, captain wao nani, lazima watabaki watu wawili, watabaki na Katambala. Kwa hiyo kwenye 10 ukitoa watu wawili wanabaki wangapi? Wanane. Kwenye 9 ukitoa mtu mmoja kwenye 10 ukitoa mtu mmoja baki wangapi? Wanane. Kwa hiyo kwenye difference wanakuwa wako sawa sawa, kwa maana Yanga na Azam inaonekana kitaalamu Azam hawajafanyaje? Hawajapungua. Kwa sababu kuna mtu mmoja bado anasimama na watu wawili katika pengo la mtu mmoja aliyepungua. Hilo tunajua sisi watu ambao tunasoma mpira.
Wanasema ile ni nusu finali yenyewe, ile nyingine ilikuwa ni maigizo.
Maneno yapo na ataendelea kuwepo. Lakini mimi nataka niwaambie, kuna watu wanasema Simba na Coast ilikuwa nini? Maigizo. Moja katika watu ambao tuwasemee wanaosema, moja katika timu ambazo zimesababisha Simba kuto kupata ubingwa wa ligi NBC mwaka jana, Coastal Union ya Tanga.
Ile sare ya 2-2 nakumbuka.
Kumbe Ngwale, unakumbuka kwa nini uliuliza swali?
Coastal Union ya Tanga sare 2-2, Simba tunakosa ubingwa. Sema uongo. Moja katika timu imetupa upinzani mwaka huu, ameandika historia. Dakika mapema Simba anafungwa na Coastal Union ya Tanga, goli anakwenda kulifunga Maabadi. Kwa kwani Tanga hiyo. Siri wache kodi nifungue, kwa sababu mikoi duniani yuko huyu ndio mimi.
Koi Ali Kisugu.
Waliosababisha Coastal wafungwe goli nyingi ni Yanga.
Kwa nini sasa?
Baada ya kuwatengeneza propaganda, kuambia kuna wachezaji ndani ya Coastal na mapenzi na Simba watakiwa kufanyaje? Kucheza. Ngwale, sikia mimi nikwambie.
Wamewakalia kooni sana Kisugu.
Matokeo yake, moja katika magolikipa bora wa Coastal Union ya Tanga, bwana mdogo anaitwa Chuma, alikuwepo golini saa 6 ya mchana kabla ya mechi, anaambiwa bwana mdogo ana mapenzi ya Simba, mwekeni. Lakini huyu Chuma ndio anacheza mechi za Simba na Coast. Performance yake ikoje? Ngwale, waandishi wa habari, bilionea siku moja aliwaahidi kusema, Mohamed Dewji alizungumza na nyinyi waandishi wa habari akasema, ili Simba iwe bora lazima nayo Yanga iwe nini? Iwe bora. Haya maneno aliyazungumzaga bilionea wa Kitanzania Mohamed Dewji. Yanga imeshuka.
Wanauliza kwa nini Bakari msimu hajacheza?
Mimi nafikiri maswali haya ameshajibu msemaji wa Coastal Union ya Tanga, rafiki yenu yule. Hawezi kucheza mtu ambaye ana injury. Kama kuto kucheza mchezaji ni hujuma, basi tukubali kocha wa Yanga jana amehujumu Yanga kwa sababu kuna mchezaji fullback hajacheza. Unasemaje? Hoja hiyo. Hoja. Kama mchezaji kuto kucheza kwenye timu ndio timu hiyo kuna hujuma imefanyika, basi tukubaliane kocha wa Yanga jana amefanya hujuma
Kwa kutomchezesha
fullback wao
nani yule?
ya ukwasi. Lakini tuseme kocha wa Yanga amefanya hujuma kuifungisha Yanga, fullback bora wa kushoto Tanzania jana hakucheza. Ngwale hapa mbona kama vile unabadi, hatuko Mbeya hapa, hii Dar es Salaam. Jiji la Mheshimiwa Albert Chalamila, moja katika wakuu wa mikoa bora kabisa, Albert Chalamila. Sifa ya Dar es Salaam amani na utulivu umezidi kutawala, na ndio maana tunazungumza tukiwa katika maeneo ya garden hapa. Hatuna hofu. Kwa hiyo lazima tukubali tuseme Simba sasa hivi ni timu bora katika ligi ya NBC. Tumemfunga Coast kwa sababu ya ubora. Leo nimepita maskani moja hapa nakwenda kunywa kahawa, nikamkuta rafiki yangu Yanga damu, Yanga alialia, anaitwa Rashidi Kibati. Aliponiona cha kwanza akashukuru, akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Nikamuuliza Kibati, mboni leo shukrani yako imekuwa kubwa sana kwa Mungu? Akasema kuwa Simba ile nimefurahi sana sisi kuondoka katika haya mashindano, tungedhalilika. Rashidi Kibati, wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, angekuwepo hapa ningemwita. Leo kama watu wa Yanga wenye akili timamu wanashukuru Mungu Yanga yao kuondoka katika yale mashindano, vipi tunashindwa sisi kuwafunga Coastal Union ya Tanga? Kwa hiyo Ngwale, lazima tuzungumze, hakuna namna. Marehemu ameshatangulia mbele ya haki, mliobaki katika dunia kwenye dua na sala na ubani, kilichobaki
Bwana, umemwona bouncer yule?
hatorudi tena kwenye hii dunia.
Ha?
Kitakachobaki ni historia tu kwamba alikuwepo, alikuwepo, alikuwepo.
Wanasema wamenyongwa bwana. Young Africans kuna goli limekataliwa. Wanasema ilikuwa ni offside. Haikuwa offside.
Kwani kuna muda waamuzi wana uwezo wa kukunyonga kwenye mpira Ngwale? Kwani kuna muda unakubali waamuzi wanakunyonga kwenye mpira?
Ah, wao wanavyosema.
Sawa, wao katika kuuliza wanakubali kwamba kuna muda unaweza ukanyongwa kwenye mpira?
Kama wanakubali,
Hebu wewe fanya niaba yao wajibie. Kama tunakubaliana kwenye mpira kuna kunyongwa, basi kwanza tukubaliane Simba alinyongwa na Yanga Arusha, nani Zanzibar. Wakubali hilo.
Kama wanasema amenyongwa Mwanza,
Wao kwanza waanze. Simba kaanza kunyongwa Zanzibar na Yanga yenyewe.
Kwani ile ilikuwa ni clear offside? Wewe
Tuachie kamati ya masaa 72 waseme. Ila kamati ya masaa 72 walisema Zanzibar. Ndivyo sivyo?
Zanzibar walisema ilikuwa ni goli halali.
Kwamba ilikuwa goli halali. Na ndio maana niliwahi kuzungumza na nyinyi waandishi wa habari. Ukimwona kobe juu ya mti jua, mimi ninachokiamini sheria 17 ingesimama, makosa ya binadamu yasingejitokeza. Wallahi Yanga hapaswi kuongoza ligi ya NBC kwenye nchi hii.
Yanga
Hapaswi kuongoza ligi ya kwenye nchi hii. Kama tunakubaliana wao wanasema walinyongwa, basi tukubaliane KMC nao walinyongwa penalti mbili walinyimwa, ambazo zimekwenda kumpa faida Yanga. Kama tunakubaliana wao walinyongwa, basi tukubaliane na Mungu kwa walinyongwa, walinyimwa penalti ya haki.
Mbona hapo umekuwa mkali sana?
Tafsiri shekhe, wewe ndio umeuliza Ngwale. Ngwale, mimi nakujua mdogo wangu ulivyo, kwa sababu hapo uko kazini, lakini mapigo yako ya moyo nayaona.
Ndio maana unakuwa mkali kiasi.
Nikupe usia Ngwale kwenye maisha, vitu vyote simamia, lakini kuwa makini sana kwenye kuchagua.
Mpe na kumpe upete.
Raha na tutaendelea kuipata raha. Na niwaambie wana Simba, mabingwa wa muungano ni sisi. Tunawaheshimu Azamu, ni timu nzuri, timu yenye upinzani, lakini tunakwenda kuchukua kombe la pili ndani ya mikono yao, na mabingwa NBC ni sisi.
Bwana, kwenye mchezo wa jana kuna video inasambaa mitandaoni ikimuonesha bouncer wa Young Africans. Bila shaka umeiona hii.
Hapana, sijaiona.
Hem tukuoneshe kidogo. Haionekani? Hiyo.
Nimeona hiyo.
Wewe mwenyewe umekutana nayo?
Nimekutana nayo.
Jamaa alikuwa na hasira kweli kweli.
Sio hasira, mpira umevamiwa Ngwale.
Ile offside.
Ngwale, mpira umevamiwa.
Jamaa alikuwa na watu ile offside.
Ngwale, mpira umevamiwa. Na hii kwa nini mpira umevamiwa? Kwa sababu management tunawapa kuwapa watu uongozi, wanakwenda kuweka watu kwenye technical bench hawajui mpira. Leo kaangalie technical bench la Brazil. Nenda kaangalie technical bench la Ivory Coast. Utaambiwa huyu Fedu kani nani Fediga, watu wa kucheza mpira. Sasa huyo bouncer amewekwa kwenye technical bench, ashawahi kucheza mpira? Ameshawahi?
Wewe sijui.
Mimi namjua huyo. Danadana hajui kupiga. Nategemea katika tukio hili nililoliona, kamati ya masaa 72 itakwenda kuzungumza neno.
Unategemea hiyo.
Leo haiwezekani. Unatoka kwenye benchi unakwenda kumtisha mwamuzi. Unataka kupiga mwamuzi. Dangerous kwenye football. Na haya matatizo wameyatengeneza wenyewe bodi ya ligi, kwa sababu wamewalea Yanga kama mtoto vile ambaye yai. Wako mashabiki wa Yanga wamefungiwa, lakini tunaona wanakwenda mipirani, wanaangalia mipira. Wapo wanasafiri na timu. Wako mashabiki wa Yanga kila siku wanaloga, wanafungiwa, lakini hata anafungiwa mechi tatu kwa sababu mtu amefanyaje? Ametengeneza kwenye hisia za nini? Za kishirikina. Wamelelewa vibaya. Na ndio maana leo mnaona wanataka kwenda kupiga nani? Waamuzi. Lakini kwa sababu na imani tuna kamati ambazo zilizokuwa bora, mimi naamini kwamba kuna neno anaenda kwenda kusema katika hili.
Wanapinduka wanaelekea Zanzibar, NBC Premier League.
Sifa ya mwanadamu, sifa ya Azam Football Club, samaki hawamli upande mmoja, samaki wanamla upande zote. Faisal Salum, Pascal Mshindo, Aishi Manula, ndugu yangu Katambara, samaki wamemla bara. Ili watende haki pia anahitajika kwenda kuliwa na pwani.
Una imani na
Ngwale, mbona kimoyo kinazidi kukupiga piga hivi sana?
Jones bwana, Jones.
Jones naye analia.
Ninaamini na nina hakika tasi huyu aliyeliwa Arusha, tasi huyu atakwenda kumalizia upande uliobaki Zanzibar. Ameliwa Mwanza, anakwenda kuliwa Zanzibar. Mimi naamini moja ya vilabu bora katika ligi ya NBC lazima wataje Azam Football Club. Moja katika timu zina mwalimu quality coaching, Azam Football Club. Itakuwa ni matusi, itakuwa ni kashfa Ibenge akafungwa na Yanga Zanzibar. Makubwa. Waende wa Azam wakaonyesha ubora wao.
Utashabikia timu gani hapo?
Yako maneno yanasemwa mtaani, niwaambie Azam. Hapa nazungumza na Azam. Kuna watu wanajenga taswira wanasema Azam kaachiwa makusudi ili Azam akafungiwe wapi? Zanzibar. Sasa Azam wakaonyeshe kwamba sisi hatukufungwa makusudi, tumefunga Yanga kwa uwezo wetu. Wawafunge Mwanza na wakawafunge wapi? Zanzibar. Ili wasiwape maneno ya kuongea hawa walala nje. Ili wasiwape maneno ya kuongea hawa walala majalalani. Ili hakuna mwana Yanga mwenye akili timamu atakayekataa kwamba Yanga walali majalalani. Kule kwenye klabu yao kunaitwa Mchafukoge, ndio sehemu ya kwanza kwenye jiji la Dar es Salaam takataka kwenda kumwagiwa kule. Nani anabisha? Nani? Natoa 20,000 kama kuna mwamba anaweza kubisha aje hapa. Moja ya sababu hapa tulikokaa kata hii inaitwa Mchafukoge. Sababu ya kuitwa Mchafukoge ni kule Jangwani, wazee wetu wakitoka kubeba mizigo yamechafuka, wanaenda kuoga. Sasa neno tunakwenda kuoga, hapana, wakasema tunakwenda kule Mchafukoge, maana yake ukichafuka unaenda kufanyaje? Kuoga. Ngwale, nisikize mimi siongopi wewe. Ngwale, mimi sidanganyi. Najua haya maneno rafiki yangu Alex Ngai anamuumiza. Najua haya maneno rais wa Yanga ndugu yangu Engineer Hersi yanamuumiza. Mimi jana kuna masikitiko makubwa nilisikitika baada ya kuona chozi la Engineer Hersi analia. This is football. Na katika kitu Yanga wanatakiwa wajidaie namna ambavyo viongozi wao wanavyopambana. Na laiti kama ningekosa uongozi huu akina Alex Ngai kupambana, wallahi naamini Yanga kustahili hata kupata pointi 38 kwenye ligi ya NBC kwa timu ile.
Sawa bwana Kisugu, nataka tumalize sasa. Mfupa ambao Young Africans ameshindwa kuutafuna wakiwa Azam pungufu, utauweza?
Nawaheshimu sana Azam, sana. Nisiwe mnafiki. Moja katika timu ya ligi ya NBC mwaka huu imewini kwa Simba, basi ni Azam Football Club. Mpaka hivi sasa nazungumza nanyi, Azam wamechukua pointi 4 kwenye ligi ya NBC kutoka Simba, ndio timu pekee iliyofanikiwa kuchukua pointi 4 kutoka Simba. Yes. Tunawaheshimu sana na tunaamini, tunakiri Azam ni timu bora, lakini Azam anakwenda kukutana na Simba katika kipindi kigumu. Azam anakwenda kukutana na Simba, tunahitaji nini? Bingwa. Azam anakwenda kukutana na Simba, tunahitaji kwenda kulipa kisasi kwenye mashindano ya CRDB, kwa sababu bado tuna kumbukumbu ya kututoa kwenye nusu fainali Mtwara. Lakini dada yangu Mama Doris aliwahi kunifundisha, akanambia, mdogo wangu, kwenye maisha usianze na tano kabla hujaanza na tatu. Kwa nini tufikirie fainali tusifikirie na Mtibwa kesho kutwa?
Kwanza
Umetumwa? Ngoja, umetumwa? Ngwale umetumwa? Kwa sababu kuna watu wawili. Kuna Mngwale ni wewe, kuna mtu mmoja anaitwa Salome Mtanange, sijui yuko wapi. Nimepigiwa simu nikaambiwa hawa ndio wale wale wafuti kafuti kafuti. Na ndio maana leo Ngwale unakuja kuniuliza swali, hatujui hata tarehe ngapi fainali. Kwa nini usiniulize swali Simba na Mtibwa kesho kutwa Morogoro?
shukrani sana Kisugu.
Asante sana, niwashukuru waandishi wa habari.